Siku ambazo zilipita nyuma kulikuwa kuna hiyo story ya Diamond na Zuchu kukwaruzana kuhusu zile skendo ambazo Diamond amekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii juu ya video zake ambazo zimevuja kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa na msichana mwingine. Lakini pia sio tu kuwa na msichana mwingine, huyo msichana pia imesemekana kwamba ana ujauzito wa Diamond. Hiyo ndo story kubwa ambayo ilikuwa imetrend ndani ya mitandao ya kijamii. Lakini kama nakumbuka matukio yalikuwa ni mawili, ya la Hamisa Mobetto na hilo ambalo Diamond lilikuja na likazua mzozo mwingi, kwa sababu humu ndani pia kwenye hii story ya udada anaitwa Rita aliunganisha story kuhusu Zuchu, kuhusu Fantana na nini. Ikasemekana kwamba kuna kipindi ambacho hata Diamond alienda South Africa na Rita alienda kulala na Fantana na kumwacha Rita ndani kwa sababu Rita alikuwa yuko period. So stories zikawa ni nyingi na watu wengi labda wakawa wanasema kwamba inawezekana ndo mwisho wa Zuchu na Diamond, kwa sababu scandal imemkaria vibaya sana, na kwa sababu pia kumekuwa kuna ushahidi wa video, chat na picha. Kama njia ya Diamond kujitetea ingekuwa ni kazi sana. So leo kulikuwa kuna shows ambayo imefanyika na Juma Jux. Unamjua kabisa ni ukaribu wa kwake na Diamond ni mkubwa sana, na huyu ni bwana harusi ambaye ametoka kuoa tu juzi hapo, Priscilla, mtoto wa Nigeria. Alikuwa na show yake pale Coco Bravo. Ni sehemu ambayo imefunguliwa kama unaelekea Coco Beach, unaelekea Coco wanasema Coco Mishkaki, kuna sehemu imefunguliwa inaitwa Coco Bravo. Bango ni kubwa pazuri sana, ambapo nadhani pia watalii na vitu kama hivyo. Ni sehemu moja imetengenezwa kinyamwezi sana. So Juma Jux alikuwa na show yake alikuwa anaifanya pale, na baadhi ya wasanii ambao wamekuja, moja wapo ni Diamond Platnumz. Diamond toka hii misukosuko yote ambayo imetokea kati ya kwake yeye na Zuchu, scandal, kwa sababu Zuchu tuliona alifuta vitu na nini kama alipanic na nini, na Diamond hakuwa ameongea chochote kuhusu Zuchu. So leo wakati watu wanaingia, Diamond alionekana kuingia na Zuchu, na hiyo ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi kimewashangaza, lakini watu wengi walitamani kujua kwamba wamesameheana au imekuwaje. Waliingia na Zuchu na vitu kama hivyo pale, wakafika mpaka sema kwa wamekaa pamoja. And then kwenye shows pia Diamond wakati anafanya shows pia akawa na muimbia Zuchu. Natamani nashindwa kuweka hizo clip kwa sababu masuala ya copyright na nini, lakini akawa anamuimbia Zuchu, kumwacha Zuchu na vitu kama hivyo. Ukipita mtandaoni utakutana na hizo clip vizuri. Lakini ukaribu wa Diamond na Zuchu ni kama unawafunga midomo watu, unawafunga midomo watu ambao walitegemea kuona labda kupitia hili basi Diamond na Zuchu ndo mwisho na nini, hakuna kitu ambacho kitaendelea kulingana na yale ambayo Diamond aliyafanya kwa Zuchu na nini, mambo ingekuwa labda ni mengi na vitu kama hivyo. Lakini ukaribu wa Diamond na Zuchu kwa sasa hivi, namna ambavyo wana dance, wanashikana, wanakumbatiana mbele za watu na nini, ni kama kuwafunga midomo wale ambao walitamani kujua kwamba inawezekana huu ndo kawa mwisho wao. Hii imetufunza kitu gani? Sometimes pia tu tunajifunza kwamba sio kila kitu cha kuingilia. Usijichanganye sana kwa watu ambao wanalala uchi, wanasema Waswahili vizuri, ama wanalala kitanda kimoja ukiwa uchi, usio unapenda kuwaingilia kwenye maneno yao, kwa sababu watu wengi walitegemea labda ndo mwisho, Zuchu hatamtaka tena Diamond na nini, ama Diamond kwa sababu scandal imekuwa ni kubwa hatataka tena kuwa na Zuchu na nini, lakini mwisho wa siku tunaona wapo pamoja na wako happy, wanafurahi na mambo mengine yanaenda vizuri. So leo kwenye show ya Jux alikuwepo Diamond na Zuchu, lakini pia na baadhi ya mastaa wengi na watu wote Wasafi pia ambao tunawajua kina Eastern Tones, kina nani, wote walikuwepo kwenye shughuli ya Jux pale Coco Bravo. Na huu ukaribu wa Jux na Diamond ni kama marafiki, lakini wenyewe wanaitana kaka. Na Jux ametusanua na kutuambia kwamba Diamond anampenda sana Zuchu na tutegemee ndoa kutoka kwa Diamond na Zuchu soon, kwa sababu anasema wanakaa sana na Diamond, wanaongea na vitu kama hivyo, so wanaamini kwamba ndoa inakuja soon, so watu wasubirie, kila kitu kitakuwa sawa. So Diamond, Jux anatuaminisha kwamba Diamond anampenda sana Zuchu kwa sababu yeye ni mtu wake wa karibu na nini, anamjua vizuri mwanae na vitu kama hivyo. Lakini show ilikuwa ni show moja kabambe sana, kwa sababu Jux alikuwa na mke wake Priscilla, lakini Jux pia ametusanua kwamba ndoa yake bado haijaisha. Kuna ndoa ambayo itakufanyika kule Nigeria, harusi yake.
Lakini pia kuna harusi itafanyika reception ambayo ni kama reception, watakuja tu maarufu viongozi, anadai hawakuwepo kwenye harusi yake mwanzoni, so watakuja. Lakini pia kuna harusi nyingine pia, kwa hiyo harusi shughuli kama tatu. Kwa hiyo anasema mwendelezo wa shughuli bado upo, ni swala la muda tu na mikakati, lakini Nigeria tena kufanyika harusi ya kimila na unawajua Nigeria vizuri, namna ambavyo wana put up kwenye harusi zao na vitu kama hivyo. So nitaka nikujuze tu kwamba ukaribu wa Diamond na Zuchu sasa hivi ukoje. Mambo yako sawa, kila kitu kiko sawa. Nadhani wale ambao walizani labda ndo mwisho wa Diamond na Zuchu, hilo nadhani limefeli, tutafute lingine.